Kwa majina naitwa Dr. James Waweru, msimamizi wa hii hospitali ya Nakuru Level 5. Jana tulipatikana na mkasa wa kutopata mwili wa mtoto anaitwa Mercy Chepng'eno kutoka pale Kiratina. Huyu mtoto alilazwa hapa on Sunday tarehe 2. Unfortunately akaaga Monday morning tarehe 3. Mwili ukachukuliwa kutoka kwa ward ukapelekwa mochari na ukatayarishwa on Tuesday, hiyo ni tarehe 4. Jana ndio wazazi walikuwa wanafaa kuchukua mwili uende wakapumzishe msichana wao huko Bomet. Kwa bahati mbaya tulijaribu kutafuta huo mwili kwa mochari na hatukuupata. Kulingana na assessment, preliminary assessment yetu, tuna suspect labda kulikuwa na mchanganyiko because kuna watoto kama watano wametolewa hii week, so tuna suspect most probably kuna mchanganyiko wa hao watoto, labda kuna mtu alichukua mtoto mwenye si wake alafu akaacha mtoto wake. Hiyo ingine tuna suspect labda kuna, we don't know kama ni mchanganyiko ingine ya watoto ama labda we are still investigating with the police because sisi tulijaribu kutafuta mwili hatukuweza kuupata, so tuka engage DCI na security ya hii area na tuna expect wanaendelea na investigation. So far police wamechukua statements za watu wenye walikuwa usiku wa kuamkia jana, na watu wote wenye wanafanya kwa hiyo mochari wote wataandikisha statement. Yes.
Labda mtoto alikuwa na miaka mingapi hivi?
Huyu mtoto alikuwa na miezi 7. Amekuwa hapa akiadmitiwa akitoka, akiadmitiwa akitoka. Alikuwa mtoto amekuwa na shida kubwa ya mwili. Yes.
Labda kwa hizo miili unasema ni kulikuwa na miili ya watoto, labda kuna wale ambao washachukua mwili ya mtoto wao wakaenda labda kuzika, labda kumekuwa na malalamishi, labda walienda kuzika mwili tofauti. Kuna miili ambayo watoto imechukuliwa tangu hiyo wawekwa hapo hivyo kwa
Kuna miili mitano imechukuliwa ya watoto tangu Jumamoja, Jumatatu, that is Monday, mpaka jana. So tunajaribu kucompare those records ndio tuone kama kuna uwezekano wa hiyo mix up.